Tuelekee Kenya. Mambo yamekuiva, nimeona baba akalalamika.
Ndio. Bwana, jana ile ilikuwa ile ndio. Unajua zimebaki siku 8.
Nimeona wao amesema si mimi nitamuua. Sasa niko madarakani sijamuua, nikitoka ndo naenda kumuua.
Hiyo ilikuwa jana hiyo wakati wa uzinduzi wa Nairobi Express.
Jana.
Moja ya vitu ambavyo Mheshimiwa Rais jana amesema Uhuru Kenyatta ni kukanusha taarifa ya kwamba ana mpango wa kumuua William Ruto. Unajua kumekuwa kuna maneno maneno kwamba rais anatishia amani.
Mambo ya siasa tena huo.
Anatishia watu kwa mujibu wa taarifa ambazo kwa amezitoa Ruto akiwa kwenye moja ya kampeni zake, na alimuomba kwamba Mheshimiwa Rais aache kumtajataja yeye, badala yake amtaje mgombea wake, anadi sera zake.
Anadi sera zake.
Lakini zimebaki siku 8, pengine wanajiuliza hawa wagombea wawili ambao wanaongoza hii race.
Yaani kuna komenti moja nikaisoma eti yani Waswahili bwana. Yaani kwenye kuhutubia hiyo huo uzinduzi kaitubia Kiingereza, alipofika kwenye kusutana.
Kaongea kwa Kiswahili ili ujumbe ufike vizuri.
Kusutana ikabidi aongee Kiswahili, nimecheka.
Lakini ukiangalia sera za hawa wagombea ambao wanaongoza kwa maana William Ruto na Odinga, utaona kwamba wote bado wana kibarua kizito. Kwa mfano Odinga ameahidi kuwalipa watu ambao hawana kazi Kenyan shillings 6,000 kama laki na hivi kwa wale ambao hawana kazi. Lakini pia ameahidi kuja na Baba Care kwa kila mtu. Hii ni bima ya afya.
Okay.
Ruto yeye ameahidi kupunguza cost of living ndani ya siku 100. Lakini pia ameahidi kuexpose contracts ambazo Kenya wameingia hususan kwenye utawala wa Kenyatta, wameingia na China.
Huwa sasa hivi mikataba mibovu mibovu ile.
Unajua China wanawadai Kenya kama bilioni 8 dola za Kimarekani. Nadhani baada ya Ethiopia na Zambia inaweza kawa Kenya, na kuna wakati mgumu sana wa kuonesha mikataba inasemaje. Unasemaje bwana?
Sasa hii mikataba mibovu na yeye pia si makamu wa rais.
Lakini kuna phase ya pili alizuiliwa, kuna vitu
TikTok.
Jioni ya leo.